Unajua mwanangu, yaani sasa hivi maisha ukishindwa kutoboa wewe tu.
Kwa nini?
Yaani unajua sasa hivi unaweza ukaingia studio ukabadilisha maisha.
Kivipi?
Yaani imagine unaingia pale hata kwa Mtupa pale. Unamwambia tu kwa Mtupa, unamwambia niwekee beat.
Alafu unafanya.
Afu kwenye beat moja unawataja majina tu. Anaitwa Mtupa Matias Ndama Yape.
Mziki ungekuwa rahisi kiasi hicho ndugu yangu, basi watu wengi sana wangetoboa kwenye mziki.
Diamond mwenyewe katoboa kupitia majina tu. Anamtaja tu Doni Fumbwe, Salimie Mama Dangote.
Ricardo Momo. Ah,
Goma linakuwa namba 1 trending YouTube huko duniani. Watu wanatoboa maisha.
Hatari sana.
Sio poa.
Kwa hiyo maisha yanahitaji connection tu kumbe.
Sio connection, maisha.
Maana kuna watu mwanangu studio na wanapika mavitu mwanangu, watu wanajua lakini hawaendi mjini.
Huyu jamaa anayepiga huyu. Huyu anadai huyu.
Anakudai?
Sasa wewe ongea naye.
Ongea naye mimi tena. Halo. Naam. Safi sasa hizi.
Salama. Wapi?
Mimi nipo nyumbani bwana Chumvi amefariki.
Amefariki?
Eh.
Amefariki?
Ndiyo ndugu yangu, hatupo naye tena.
Sema kweli.
Kweli ndugu yangu Chumvi amefariki, hatuko naye tena duniani.
Ah, sawa.
Ajira hapa mjini mambo ya kudai
Sasa hapo unaona hiyo tulichokifanya hicho. Unaenda kwa Mtupa unaimba tu. Katapeliwa.
Anapiga tena. Jamaa yuko serious na hela yake.
Mpokelee. Sasa zidisha machozi sasa hivi.
Au kopesha. Halo. Naam.
Msiba upo wapi?
Upo nyumbani kwao.
Sawa, nakuja.
Wewe, mambo ya kuja tena? Mbona kama jamaa yuko serious wewe?
Anakuja.
Ulimlia mkeni ni wewe? Serious huyu jamaa anakudai kweli mpaka aje nyumbani? Mtu umemwambia umefariki afu bado anataka kuja nyumbani.
Jamani, ujaje mtu kashakufa anakuja kufanya nini?
Ninashindwa kuelewa.
Achana nayo. Tuangalie tunafanyaje. Nakusikia. Changamka sasa. Sio mpaka tukute.
Yaani bora tu akute maiti kweli maiti imekufa.
Mtu ndio. Bora akute.
Hapa mwanangu hapa. Mimi sitaki mtu aje niite Freemason kabisa.
Na?
Mimi nikiwa natembelea mpira ndinga kali. Sitaki kuitwa Freemason. Najua mifumo yangu niloitega.
Au sio?
Najua.
Jamaa amekuja.
Odi.
Ndio jamaa.
Niweke hizi mani. Si ndo tayari mimi nisha nini? Nishaondoka hivyo. Mwambie nakuja. Itikia mwambie nakuja.
Nakuja.
Mwambie tu hapa sasa utamwambia ingia sasa. Mimi niko tayari, mwambie ingia.
Ingia. Ndugu yangu jamani.
Pole pole kidogo. Imetokea nini?
Asante ndugu yangu amefariki hapa.
Ghafla tu. Ah.
Ah, jamani waongo. Wanajikuta wao watoto wa mjini. Sasa sisi tumewastukia. Wajawa kwa bei michezo wanatuletea. Haiwezekani mtu kafa ghafla tu, mara hii tunapewa mtu kafa. Kazania ukileta utani lako upate familia.
Je. Ndugu mbona alifiki? Nyumba iko njiani tu hapa. Namba 88 geti jeusi. Fanyeni haraka tuchukue maiti.
Ndugu yangu unaniacha
Fanyeni haraka.
ndugu yangu.
Unasikia? Wasisitiza mbe mwili unaenda nyumbani.
Mimi tunaenda kuzikiwa nyumbani. Sisi tushaongea na ndugu, haina haja moshari.
Si nilikwambia michezo anaoleta, angalia nini kile kinachotokea.
Pamba za nikosesha pumzi.
Michezo hii familia, umeona? Michezo hii.
Wewe. Hivyo una huruma?
Wewe binadamu gani? Yaani mtu ushaambiwa kafa na kuja msibani kumdai. Wewe mtu gani jamani? Mbona kwa muelewi? Alafu mimi si nishakwambia wasisitize mwili unaenda nyumbani.